Karibu sana mtazamaji wangu jioni ya leo, nataka tujumuike pamoja kwa ajili ya andiko, kwa ajili ya himizo ya siku ya leo. Jioni ya leo nataka tujifunze jinsi ya kupambana ama kukabiliana na majaribio yanapokuja katika maisha yako ama yanapokuja katika anga zako. Ujue yamekuja kwa lengo gani na nia gani, na ujue njia ambayo unaweza kabiliana nayo, ama uelewe ya kwamba haya ni majaribio yamekuja katika maisha yako. Ningependa kuomba ya kwamba kabla tuanze ama kabla tuendelee, tupate ombi ama tupate neno la maombi ambalo litakuelekeza mbele za Bwana kabla hatujaendelea na ibada leo. Karibu sana mwombaji.
Baba Mungu, katika utatu wako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wewe ni Jehova. Ni wakati mwema tunapoinama tukinyenyekea chini ya miguu yako, ni kwa sababu ya wakati huu umetulinda masia wa ajabu.
Yesu. Ndio.
Tulipoianza siku ya leo, tumeona mkono wako, tunasema ya kwamba ni asante.
Asante.
Ni usiku masia wa ajabu, ama ni jioni masia wa ajabu, tunapoinama chini ya miguu yako, tunapotarajia Baba yangu maandiko yakatujenge nafsi zetu, maana wewe ni Mungu.
Yesu.
Baba yangu, linapokuja likapate mioyo yetu ikiwa masia wa ajabu tayari kwa kupokea neno lako na hata kutenda. Wacha tukawa watendaji wa neno, tusiwe wasikilizaji tu, bali tukawa watendaji wa neno.
Yesu. Yesu.
Anayekuja masia kutuletea neno jioni ya leo, masia ajabu, na mkabidhi tu chini ya miguu yako, ya kwamba Baba Mungu mupe kibali machoni pako, maana wewe ni Mungu.
Yesu. Ndio.
Anenapo asiwe ni yeye anayenena, ukanena kupitia kwake.
Ndio.
Ni kwa sifa za Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu.
Amen. Asante. Basi nataka tuendelee kwa dakika chache. Majaribio na jinsi ya kuepuka majaribio yanapokuja katika maisha yako. Kitu ya kwanza ni kuepukana au kuepuka majaribio. Jambo la kwanza ama point ya kwanza yafaa ujue ya kwamba nitafanya nini ili niepuke majaribio. Kitu ya kwanza ni kunyenyekea na kutubu na kuwa na imani. Lazima unyenyekee, lazima utubu, lazima uwe na imani. Unapokuwa na imani, unaponyenyekea, unatubu, unamwambia Mungu ya kwamba nimekosea mahali fulani, na unakuwa na imani. Niko na imani ya kwamba majaribio ama jaribu linapokuja katika maisha yako ama linapokuja katika anga zako, uko na uwezo ya kupambana naye kwa sababu uko na imani. Unajua kwamba ni jaribio limekuja, unajua ya kwamba haya ni mapito tu ambayo yamekuja katika maisha yako. Wacha tuangalie katika mstari ambao utatuelekeza katika hiyo point ya kwanza ambayo inasema ya kwamba lazima uwe na imani na lazima utubu na lazima unyenyekee. Tunaangalia katika mstari ambapo ni kitabu cha Warumi. Warumi 6. Ningependa niwaombe nisome Warumi 6 mstari wa 17 hadi 18. Warumi 6 17 hadi 18. Inasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kwa watumwa, kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Lakini Mungu ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlimtii mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Na Bwana abariki andiko. Biblia inasema ya kwamba mlikuwa watumwa, lakini Mliye mtii. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 17, nimesoma kuanzia 16. 17 unasema ya kwamba lakini Mungu na ashukuriwe kwa maana mlikuwa watumwa. Mungu ashukuriwe kwa maana mlikuwa watumwa kwa mioyo, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini kwa sababu yeye aliwakomboa, yeye alikuja akamwaga damu yake, akasema ya kwamba nimewakomboa ama nimewaosha kutoka katika kwenye dhambi, dhambi zenu zimeoshwa. Licha ulikuwa mchafu, lakini yeye alikuja akakuondolea makosa ambayo ulikuwa nayo, akasema ya kwamba unapokiri, unapotubu, nawe utapata kusamehewa. That's why nilikwambia hapo mwanzo ya kwamba lazima uwe na imani na lazima unyenyekee na lazima utubu. Majaribio yanapokuja, lazima uwe umejiandaa kwa hilo jambo. Uwe mtu mnyenyekevu, uwe mtu wa kutubu na uwe mtu wa imani. Unapokuwa na imani, jaribu linapokuja unajua ya kwamba hili limekuja na lazima nitapambana nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili ambalo nataka kuzungumzia ni kuwa utafakari maneno yake Mungu. Unapoingia kwenye Biblia ama unaposoma mstari fulani, lazima utafakari uelewe kwamba mstari unamaanisha nini ama huu mstari unanifaa nini katika maisha yangu. Uyatafakari, si kusoma tu na kupita kama storybook. Lazima uelewe mstari umesimama kivipi na unanijenga kimaisha katika njia gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue ya kwamba huu mstari ambayo ninaosoma ama ile andiko ambalo ninalisoma linaweza nijenga katika kimaisha ama kiroho ama ni la kupita kama storybook. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So lazima uwe mtu wa kutafakari maneno ya Mungu. Unapopita mahali wanahubiri, lazima uangalie ya kwamba haya mahubiri ambayo inahubiriwa mahali fulani, hii Biblia ambayo inasomwa inanijenga ama ni wanaongea tu kama wanaimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unapoangalia katika Warumi, bado tunaangalia katika Warumi 12, anaweza kufunza vizuri kuhusu kutafakari. Kumbuka hiyo ni pointi ya pili ambayo nilisema ya kwamba unapotaka kuepukana na majaribu lazima uwe mtu wa kutafakari maneno yake Mwenyezi Mungu. Warumi 12:2 inasema ya kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mkeuzwe kwa kufanywa upya na nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Biblia inasema ya kwamba lazima wala msifuate namna ya dunia, msifuate namna ya dunia, msifuate mambo ya dunia, bali mkeuzwe kutoka kwa yale mambo ya dunia, mkeuzwe muwe watu wapya, nia zenu mpate kujua hakika mapenzi ya Mwenyezi Mungu yaliyo mema. Obvious, kama wewe ni Mkristo lazima uwe kiongozi ama kielelezo, unafanya mambo yaliyo mema kwa sababu ulikeuzwa ukaanza kufanya mambo mema, ukakeuzwa. Kama ni matamshi, matamshi yakawa mapya kulingana na vile ulikuwa unaongea kitambo, matamshi yako yakakeuzwa, ukaanza kuongea matamshi ambayo ni ya kujenga bali si ya kubomoa. Unaongea matamshi ambayo ni ya kujenga kwa sababu ulimi wako ulikeuzwa kutoka kwa maovu, Ukaletwa katika mambo mapya, ukaachana na mambo ya dunia, ukaanza kuongea mambo ya kiroho ambayo yanaweza jenga mwenzako, ambayo yanaweza jenga yule ambaye ameshushika, ambayo inaweza jenga yule ambaye amekwasika, ambaye inaweza jenga yule ambaye ameacha kanisa akarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. So that's why nikasema ya kwamba lazima uwe mtu wa kutafakari.
Amen.
Hii Biblia ninapoisoma inanielimisha ya kwamba ninapoenda katika vilio, niwajenge wale ambao wanahangaika, niwajenge wale ambao wanateseka, warudi katika neno, waachane na maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuende kwa haraka. Pointi ya tatu ni kataa miungu, upalilie uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Kuna wengi wale ambao wanapenda kuenda katika njia za miungu miungu, wanapenda madawa, wanasema ya kwamba ninapoenda na huu mzizi kazini nitapendwa na bosi wangu, ninapofanya hivi nitaanza kupendwa. Nataka nikwambia kwamba unaabudu miungu na Biblia inasema ya kwamba badala ya kuabudu miungu upalie uhusiano wako uwe wa karibu sana naye Mwenyezi Mungu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hivi vitu ambavyo tunaabudu, hii miungu ambayo tunaabudu ndio inafanya Mungu anasonga mbali na sisi na tunaanza kukaa maisha ya kuteseka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tunaweza angalia katika Wakorintho wa kwanza mstari wa Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13, na inasema hivi: jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita uwezavyo, lakini pamoja na ile jaribu atafanya na malango ya kutokea ili uweze kustahimili. Na Bwana abariki andiko. Biblia inasema ya kwamba jaribu linapokuja, Mungu atatengeneza mlango, Mungu atatengeneza njia ambapo unaweza pitia.
Amen.
Jaribu linapokukujia, naye anafungua mlango mwingine, anafungua njia ingine ili uweze kupita. Jaribu lisiweze likakulemea, bali ukalistahimili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ulikuwa umeajiriwa, ulikuwa unapata kazi mzuri, lakini kazi katika ghafla. Nataka nikwambia kwamba Biblia inatuhimiza ya kwamba Mungu atafungua njia, kwa sababu ulikuwa umetegemea pale watoto wasome, ulikuwa umetegemea pale maisha yako yasonge mbele, lakini kwa vile kazi ilisimama ghafla, Mungu anaenda kufungua njia ingine ambayo itastahimili maisha yako, ambayo utatumia na maisha yako yapate kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. So jaribio linapokuja, linakuja kujaribu imani yako, ijue ya kwamba umesimama vipi, uhusiano wako na Mungu uko katika hali gani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So usiwe mtu wa kulalamika.
Amen.
Jaribio linapokuja kwako, unakuwa mtu wa kulalamika, unakuwa mtu wa kuuliza maswali mingi, unasema ya kwamba Mungu amekuacha, unasema ya kwamba nimeteseka kwa muda. Nataka nikwambie kwamba jaribio linapokuja, Mungu wanga amelipima na anajua ya kwamba linapokuja wewe unaenda kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. So linapokuja, Biblia inasema ya kwamba naye anafungua njia ambapo unaweza pitia, anafungua malango ambayo unaweza pitia ili ukastahimili, lisije likakulemea.
Amen.
Pointi ambayo ni ya nne ambayo unaweza fanya kuepukana na majaribio yanapokuja kwako, okopa hali ya majaribu. Unaokopa hali ya majaribu pale ambapo unaona ya kwamba ukifika pale utakutana na jaribio, usiende pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona ya kwamba ulimi wangu unakuanga mwepesi kuongea mambo mabaya, nikiingia katika hilo kundi nitapata kuongea mambo mabaya, usiende huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia ikasema ya kwamba ukiona macho yako inakupeleka katika dhambi, toboa. Ukiona huu mkono ndio unakupeleka katika dhambi, kata. Ukiona huu mguu ndio unakurudisha nyuma, kata.
Huenda na mguu mmoja au huenda na mkono mmoja katika ufalme mwingine. Ukiulizwa maswali utasema ya kwamba huu mkono ndio ulinirudisha nyuma ama huu mguu ndio ulirudisha nyuma. Sijasema ukate kiungo cha mwili, nasema ya kwamba ukiona unakuwa mwepesi wa kukasirika, ukienda katika mahali ambapo kuna vita, nataka nikwambia kwamba ukienda mahali hapo usianze kuropokwa maneno, usianze kuongea ovyo ovyo, kwa sababu unaelewa ya kwamba ulimi wako unakuwa mwepesi wa kuongea mambo maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ili kukata huo ulimi, nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inatuambia kwamba ukiona jaribio limekuja, jaribu kuokopa ama jaribu kuepa mahali ambapo kuna jaribio. Si lazima amulike torch ama si lazima kupatie mwangaza waone ya kwamba mahali pale utakapoingia kuna jaribio. Jaribio likikuja, sometimes uwanga linajionyesha tu ya kwamba hili ni jaribio. Bwana Yesu asifiwe. So sasa uangalie, ujue kwamba hili ni jaribio linakuja na we mwenyewe unaepuka nalo. Tukiangalia katika mstari Mathayo ndio anatufunza mambo ya majaribio, kuokopa majaribio. 6:13 inasema ya kwamba na msitutie majaribuni, lakini mtuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Biblia inasema ya kwamba msitutie katika majaribu, kwa sababu Biblia inajaribu kumaanisha ya kwamba kuna yule mtu ambaye anaweza kukuweka katika majaribu. Anajua tu ya kwamba amekukosea na anakuja amekuwa mkali. Anatafuta utaongea nini, anatafuta utasema nini. Anajua tu amekukosea, anajua tu amekukwaza, lakini anajaribu vile utaongea ili akuweke katika jaribio fulani, ili akuweke katika changamoto fulani. Lakini nataka nikwambie kwamba anapokuja katika njia hiyo, wewe nyamaza na umwambie kwamba hayo mambo yalikwisha, tutaiongelea baada ya muda fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kutumia utu, hiyo ni kutumia hekima, kujua ya kwamba kuna jaribio limekuja, lakini ili jaribio yafaa ning'ang'ane nalo ili nisipate kujaribiwa, ili lisipate kunishinda. Biblia ikasema ya kwamba Mungu anapoajilia jaribio likuja kwako, anaufahamu ya kwamba utaistahimili, halitakushinda. So ukiona kitu kama hicho kinataka kutendeka katika maisha yako, jitie nguvu na ujue ya kwamba hili lazima niepukane nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So point ya mwisho ambayo inaweza kuzungumzia kuwa na uwazi kwa Mungu na kwa mwenzako ama kwa wenzako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namaanisha nini kusema kuwa na uwazi? Uwe mtu wa kusema ukweli, uwe mtu wa kuongea mambo ambayo yalipo, uwe mtu wa kuongea mambo ambayo uliona, uwe shahidi ambayo unazungumza mambo ambayo uliyaona. Usio mtu wa kusingizia, usio mtu wa kudanganya, usio mtu wa kuongea kitu ambacho hakipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uliiba, kubali ya kwamba niliiba. Kama ulichangia mwenzako kutendewa jambo mbaya, sema ya kwamba katika hilo kundi mimi nilikuwa ndani. Biblia inasema ya kwamba lazima uwe mtu wa uwazi, uwe mtu wa kutamka, ama uwe mtu wa kunena mambo ya ukweli, ama uwe mtu wa kunena mambo ambayo yalifanyika. Usio mtu wa kusingizia, sababu unapoanza kusingizia, hiyo ni kuingia katika majaribio. Biblia inasema ya kwamba unaposingizia mwenzako, kumbuka ya kwamba ni msalaba unabeba. So ukiangalia katika Mwanzo 39:9 inatuambia kwamba hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nataka kusema ya kwamba unapofuata hizo vitu vitano ambazo nimetaja, hakuna jaribio ambalo litakuja likushinde.
Hakuna jaribio ambalo utakutana nalo likutingize. Hakuna jaribio ambalo litatumwa ama litaonekana katika ngao yako likuyumbishe, kwa sababu ukiangalia katika kifungu cha 4 inasema ya kwamba uepuke. Ukiona linakuja unaweza epuka. Ni heri likuje ghafla likupate, lakini ukiona linakuja ukapate kuepuka. So mtazamaji wangu ama msikilizaji wangu, nataka kusema ya kwamba ni asante kwa kunisikiliza, na naombea Mungu awe nanyi, muwe na usiku mwema mnapoenda kulala. Mungu asimame nanyi na Mungu awatetee na Mungu awatende mema, kwa maana palipo wawili watatu ambapo wanamtaja Mungu naye anaonekana naye anatendea mambo mema katika maisha yao. Nataka kusema ya kwamba ni asante, mbarikiwe tunapoenda kuomba maombi ya mwisho. Karibu sana tunapoenda kuomba. Acha tuinamisha vichwa tunapoenda kuomba. Karibu sana muombaji.
Baba, katika jina la Yesu tunarudi mara tena miguuni pako tukisema ya kwamba Baba uinuliwe na upokee sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu.
Yesu.
Baba yangu, maandiko yako yameweza kutufundisha jinsi ya kuepuka majaribio, ya kwamba Baba tukakae katika toba, tukakae katika kukutafuta, tukakae katika imani, tutafute masio ajabu uso wako na tutakupata.
Yesu. Yesu. Yesu.
Ebeneza Mungu wangu, tufundishe masio ajabu toba yako masia wangu.
Yesu.
Tunapotenda hali lolote, tunapotembea katika njia yote masio ajabu, tukumbuke na hata kuingia katika toba, ya kwamba Baba yangu wakutafutao watazidi kukaa katika toba.
Yesu.
Mungu wangu, tufundishe imani yako, maana wewe ni Jehova.
Yesu. Ndio.
Tujenge katika imani yako, maana wewe ni Mungu.
Yesu.
Ebeneza, utakapoepuka majaribu masio ajabu, tukufu takurudia wewe, maana wengine masio ajabu tumekaa muda mrefu pasipo kutambua majaribio yanakuja kwa njia gani, lakini Baba yangu umetufundisha kupita katika maandiko.
Ndio. Yesu. Ndio.
Tupe hekima na maarifa, wewe ni Mungu.
Yesu.
Tujenge kwa mwamba usiotingizika, wewe ni Jehova.
Ndio Yesu.
Tufundishe kukujua vyema na kujua zaidi, maana wewe ni Mungu.
Ndio.
Tujenge imani yetu, maana wewe ni Ebeneza.
Yesu.
Sifa na utukufu Baba, wacha zikakurudie. Ni kwa ajili ya Yesu Kristo naomba na hata nikiamini.
Yesu. Amen. Asanteni sana, asanteni sana, mbarikiwe.